Niseme kwamba mwezi umefika na tayari Mheshimiwa Rais ameshatoa ratiba kamili ya kutembelea katika mikoa yetu na wilaya zetu kama ifuatavyo. Katika mkoa wa Kusini Unguja, ziara hii itafanyika tarehe 22 na tarehe 23, na kwa bahati ziara itaanza kwa wilaya ya Kusini na baadaye itaingia wilaya ya Kati kwa vile tuna wilaya mbili. Niseme kwa kiasi kubwa kuna miradi mingi ambayo ataitembelea. Tunatarajia kwamba atatembelea miradi 9 ya wananchi ambayo imefadhiliwa, pengine imejengwa swala zima la fedha za uviko, na vile vile kuna miradi ambayo imejengwa kwa fedha za tozo ambayo ni baraza la mji. Niwaambie wananchi kwamba wajitokeze kwa wingi, waje wamuone rais wao ambaye ametekeleza kwa vitendo yale maneno ambayo tunasema ya kejeli, uchumi ya buluu, sijui masuala mabati, mambo gani, waje waone kwa vitendo. Mkoa wa Kusini Unguja hali ilivyo sasa hivi, tuko vizuri mno. Mkoa wa Kusini Unguja kwa kweli tumebadilika sana, tuna mambo mengi. Ukija hiyo inazungumza kwa muhtasari, lakini kama angalisema atembelee maeneo yote, miradi hatumalizi. Taarifa yangu ambayo nitamsomea Mheshimiwa Rais ni kitabu ambacho sikimalizi kwa maendeleo ambayo kayafanya Mheshimiwa Rais katika kipindi kifupi hasa cha miezi hii 6 ambayo yupo katika madaraka. Niseme kwa mwaka mmoja, lakini miezi 6 ambayo kaweza kutekeleza makubwa katika mkoa huu. Tuna mengi ya kusema. Wananchi tafadhalini sana, njoni muhudhurie katika maeneo hayo, muone maendeleo aliyoyatekeleza Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, rais wetu, kwa ufanisi mkubwa.
Wawe wastahamilivu. Lakini la pili, kuona kwamba shughuli, watu wanasema mji wa Rome haukujengwa siku moja, unajengwa kidogo kidogo. Kwa hivyo na sisi tumeanza huu mwaka mmoja, wawe na matumaini kwa mwaka wa pili, wa tatu na wane wa tano, hii nchi itabadilika vibaya sana.